Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Alikuwa striker wa zamani wa Yanga Obrey Chirwa jana aliibukia Taifa na kuiangalia timu yake wakati inapata ushindi huo wa mabao 3-0 dhidi ya Alliance. Chirwa ambaye aliondoka mwanzoni mwa usajili wa msimu huu baada ya mkataba wake kumalizika, alikuwa jukwaani eneo la VIP akiwaangalia Yanga jinsi ambavyo alikuwa wanacheza na kumshuhudia striker aliyechukua nafasi yake Heritier Makambo akifunga moja ya bao yaliyoipa ushindi timu hiyo. Chirwa kwa sasa anacheza ndani ya kikosi cha Nogotoom cha Misri ambapo mambo yake yamekuwa magumu baada ya kukumbwa na ukata wa kutupia mabao, huku mashabiki wa Yanga ambao walijitokeza uwanjani baada ya kumuona mshambuliaji huyo walianza kumpigia makofi na kuimba kwa kulitaja jina lake. Taarifa zilizopo ni kwamba mshambuliaji huyo raia wa Zambia yupo nchini na anaweza kumalizana na moja ya timu kati ya Yanga au Azam FC katika dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa Novemba 15 mwaka huu. Naye mwenyekiti wa usajili wa Yanga Hussein Nyika alipoulizwa juu ya swala hilo, ambaye alikuwa amekaa naye karibu jukwani kutaka kujua lolote kuhusika na ujio wa striker huyo, ambapo amesema subirini hadi usajili ufunguliwe ndio tutaeleza, lakini sio kwa sasa. Lakini Chirwa pia alidai yuko likizo, hivyo aliamua tu kuwatembelea Yanga, ingawa kuna taarifa kuwa anaweza kujiunga na klabu ya Azam FC au klabu ya Yanga. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana na kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.